Kuhusu chama changu cha Mapinduzi kinavyofanya kazi vizuri. Chama cha Mapinduzi kuna viongozi ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kumwakilisha katika ngazi ya mikoa na ngazi za wilaya. Kwa kweli niseme shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuona kwamba Paul Cyprian Makonda alimteua kuwa katibu wa itikadi na uenezi CCM Taifa kwa muda mfupi wa kama mwezi mmoja au miwili kasoro. Kwa kweli ziara zake zilileta tija. Ziara zake ilikuwa ni kimbilio la Watanzania, sio wana CCM tu, kwa sababu kazi aliyokuwa anaifanya, alikuwa anafanya kazi ambayo ni ya kugusa mioyo ya Watanzania, kuhakikisha kwamba kila mwenye shida yake, mwenye changamoto, mwenye kero anajitokeza kueleza kero yake. Na Paul Makonda amekuwa anawasikiliza wananchi na kutatua kero zao hapo hapo bila kusubiri kwamba, mimi nakuwa nashangaa baadhi ya viongozi wengine anasema hii kero naibeba, unaibeba kupeleka wapi? Mbona hatuoni beji? Unabeba kupeleka wapi? Hatuoni beji, hatuoni mkoba unamopakia. Tatua shida ya mwananchi ili mwaka kesho wakati wa uchaguzi Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi waende kumchagua kwa kumpigia kura bila kusukumwa, bila kubebwa kwenye malori. Wananchi wenyewe waone kwamba sasa kuna sababu ya kwenda kumpigia kura Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hiari, kwa sababu wanaona kazi zinafanyika na kazi zipo. Kwa hiyo nitoe rai kwa Mheshimiwa Rais, kuna teuzi hazina mashaka, kama teuzi ya Paul Christian Makonda. Ametoka kwenye chama, leo ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Arusha. Mwanzo ni nukuu, nilikuwa nasikia wananchi wa Arusha walikuwa wanatoa maneno kama ya vitisho, kama ya kejeli kabla hajaripoti, lakini alivyoripoti akaanza kazi. Leo wananchi wa mkoa wa Arusha, kazi inayofanyika wanaona ni kama sasa wako karibu na mtume au nabii ambaye ameenda kukidhi mahitaji yao. Kwa hiyo viongozi kama hawa katika nchi ni wachache na ni tunu. Sasa niombe Mheshimiwa Rais wangu, viongozi kama Paul Makonda ni viongozi ambao wanapashwa kulindwa kwa gharama yote, na watu ambao wana maneno ya uchochezi, uchonganishi, hao watu Mheshimiwa Rais wapuuze. Kwa sababu leo katika hotuba au katika ziara za Mheshimiwa Paul Makonda kuzungumza na wananchi wa Arusha, nchi nzima inasikiliza nini kinafanyika, nini kinatatuliwa, kwenye serikali kuna kasoro gani, anazitatuaje, wananchi kuna kasoro gani, anazitatuaje, pale pale bila kusubiri msururu kwenda kukaa ofisini wanamsubiri yeye, ndiye anawafuata wananchi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakuu wa mikoa wengine wasione kama anachofanya mkuu wa mkoa wa Arusha kama anajipendekeza. Ile ndiyo kazi ambayo kila mkuu wa mkoa alipo kwenye utawala wa kumwakilisha Mheshimiwa Rais anapaswa kufanya kazi zile. Ofisi hizi ni ofisi za umma. Kwa hiyo watoke katika hizi ofisi waende kuhudumia wananchi kila siku, kama Makonda anavyopita kila wilaya kuhudumia wananchi, kujua kero zao, kujua changamoto zao na kuzitatua pale pale on the spot, bila kusubiri foleni ya ofisini kwake. Anafanya kazi mpaka usiku kusikiliza wananchi, lakini anatatua hapo hapo. Lakini kwa maeneo mengi inabainika kabisa hadharani, kwa sababu ziara yake inarekodiwa. Inabainika hata Mheshimiwa Rais anapokuwa anakuwa anaona na anasikiliza.
Kwa hiyo hakuna mtu wa kumdanganya kwamba hakuna kinachofanyika au labda huyu mkuu wa mkoa anatengeneza CV. Hatengenezi CV kwa sababu Paul Christian Makonda anatafuta kura za Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwaka kesho 2025, ili wananchi wa Arusha wakampigie kura Mheshimiwa Rais wetu bila kusukumwa, waende kwa hiari. Lakini nakuwa nashangaa na kusikitika kwamba kuna baadhi ya viongozi wanakuwa wanatengeneza maneno ya kuonyesha kwamba anachofanya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kana kwamba anavunja sheria. Sasa nikuombe Mheshimiwa Rais, mimi ni kada wa CCM, lakini pia nina taaluma nyingi ambazo serikali hii imenisomesha. Wamwache Paul Christian Makonda afanye kazi ambao umemtuma kwa ajili ya kutumikia Watanzania. Lakini maneno, huu muda sio wa maneno, ni muda wa kazi, wa kujipanga, kutafuta kura za mwaka huu kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, mwaka kesho uchaguzi mkuu. Kwa hiyo wakuu wa mikoa ambao wanafanya kazi ambayo inafanana na kazi anayofanya mkuu wa mkoa wa Arusha ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka. Anthony Mtaka wakati yuko Dodoma, wakati yuko Simiyu, aliichemsha Simiyu, mkoa wa Simiyu, mpaka sikukuu za nane nane zilifanyika kama miaka miwili au mitatu kama sikosei, katika mkoa wa Simiyu kwa sababu ya kazi aliyokuwa anaifanya. Lakini alipopelekwa Dodoma, Anthony Mtaka amefanya kazi kubwa. Hata lile soko ambalo limejengwa lile la Machinga lilikuwa linatolewa mfano hata bungeni. Leo yuko Njombe anafanya kazi kubwa sana Njombe ya kwenda kufanya mikutano na wananchi ya hadhara, kusikiliza kero zao, kusikia changamoto zao. Kwa hiyo wakuu wa mikoa wengine nao sio kwamba waige, wanapaswa kufanya kazi kama wakuu wa mikoa hao wanaofanya. Lakini mimi katika maisha yangu ndani ya Chama cha Mapinduzi, kazi ambazo huwaga nakubali mtu ni kama kazi anayofanya Paul Christian Makonda, kazi ambayo alikuwa anafanya Humphrey Hezron Polepole, kazi ambayo anafanya Anthony Mtaka, kazi ambayo alikuwa anafanya Ally Hapi akiwa mkuu wa mkoa. Ally Hapi akiwa mkuu wa mkoa wa Tabora, akiwa mkuu wa mkoa wa Mara, akiwa mkuu wa mkoa wa Iringa, amefanya kazi kubwa kama ambayo anaifanya Paul Christian Makonda. Kwa hiyo viongozi kama hawa ni vijana bado umri wao, lakini ni vijana ambao ni potential kwa Chama cha Mapinduzi, lakini ni potential kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kiongozi wetu mkuu ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mimi niseme, Mheshimiwa Rais, simama na wana CCM wa kweli, simama na wateule uliowateua ambao ni wa kweli, ambao wanafanya kazi ya kukisaidia Chama cha Mapinduzi na serikali yao. Lakini wale ambao ni desk work, wanaokaa tu ofisini, mimi nikuombe Mheshimiwa Rais, ondoa, weka watu ambao wanaweza kufanya kazi kama ambavyo Christian Paul Makonda anaifanya Arusha, kama ambavyo Anthony Mtaka anaifanya Njombe na wengine. Lakini mimi nazunguka sana nchi, napita mikoa mingi. Kwa kweli kuna baadhi ya wakuu wa mikoa wanatuangusha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wananchi malalamiko ni mengi, lakini hakuna utatuzi wa papo hapo.